Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Ndugu wapendwa, karibuni katika adhimisho la ibada ya misa takatifu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama na kila mmoja akiwa na nia yake moyoni kwa ajili yake, kwa ajili ya wale walioomba tumwombee. Ninawaalika pamoja na hawa wenzetu wenye nia zifuatazo, tumshukuru Mungu pamoja katika adhimisho hili la ibada ya misa takatifu na tumwombe atujalie kadiri ya mahitaji na nia zetu mbalimbali. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa mema mengi aliyoijalia familia yake. Anamwomba Mungu Roho Mtakatifu aiongoze familia yake iwe ya wacha Mungu. Anaombea marehemu wote walioko toharani pumziko la amani mbinguni. Kristina anamwombea marehemu Edmund, Baltazari, Cyrus, Theodori, Edmunda, Gervas na marehemu wote wa ukoo wa Edmund Mtoka Mbali pumziko la amani. Wazazi wake wanamwombea marehemu Selina Komba pumziko la amani. Wale wa Kanosa wanamwombea marehemu Felchesina Mushi pumziko la amani. Kwa marehemu wote tunaowakumbuka, raha milele wape ee Bwana, wapumzike kwa amani. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaotubu moyoni, Bwana utuhurumie. Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie. Wewe uliyeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. E Bwana, tunakuomba kwa wema wako uitegee masikio sauti yetu na uliangaze giza la mioyo yetu kwa neema ya mwanao anayekuja kwetu, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Fumbuliwa macho. Namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo, na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio. Ee Bwana, unijulishe njia zako. Ee Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako. Uniongoze katika kweli yako na kunifundisha. Ee Bwana, kumbuka rehema zako na fadhili zako, maana zimekuwepo tokea zamani. Unikumbuke kwa kadiri ya fadhili zako, Ee Bwana, kwa ajili ya wema wako. Bwana yu mwema mwenye adili, kwa hiyo atawafundisha wenye dhambi njia. Wenye upole atawaongoza katika hukumu, wenye upole atawafundisha njia yake. Shangilio. Ee Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 21 aya 23 mpaka 27. Siku ile Yesu alipokwisha kuingia hekaluni, wakuu wa makuhani na wazee na watu wakamwendea alipokuwa akifundisha, wakasema, "Ni kwa amri gani mwatenda mambo haya? Naye ni nani aliyekupa amri hii?" Yesu akajibu akawaambia, "Na mimi nawauliza neno moja, ambalo mkinijibu, nami nitawaambia ni kwa amri gani mnatenda haya. Ubatizo wa Yohane ulitoka wapi? Ulitoka mbinguni au kwa wanadamu?" Wakahojiana wao kwa wao wakisema, "Tukisema ulitoka mbinguni, atatuambia, mbona hamkumwamini? Na tukisema ulitoka kwa wanadamu, twaogopa mkutano, maana watu wote wamwona Yohane kuwa ni nabii." Wakamjibu Yesu wakasema, "Hatujui." Naye akawaambia, "Wala mimi siwaambii ninyi ni kwa amri gani mnayatenda haya." Neno la Bwana.
Mungu ni mwema na kila wakati. Basi leo ni tarehe 16 Disemba, na wakati tunaanza kipindi hiki cha Majilio tumejifunza kwamba kipindi hiki kimegawanyika katika sehemu kubwa mbili. Sehemu ya kwanza tumeanza kuanzia ile Dominika ya kwanza ya Majilio na inakamilishwa leo tarehe 16, na sehemu ya pili.
Tulikuwa tunatafakari kumuhusu Yesu ambaye atakuja tena kwa hukumu wazima na wafu, kama tunavyokiri katika kanuni yetu ya imani kwamba atakuja tena. Na hivyo tunaalikwa kuandaa mazingira, kujipatanisha na Mungu, kujiandaa vizuri kwa kuishi vizuri Ukristo wetu, ili pale Yesu atakaponiambia sasa hivi nakuja kwako, niweze kumlaki na kumpokea. Lakini katika mambo mengi ambayo tunatafuta, tumekumbushwa kwamba tumtafute Yesu ambaye hapiti. Ukisikia mafundisho mengi ya Yesu, alikuwa akizungumzia sana kuhusu nyakati za mwisho, mbingu na dunia zitapita, lakini neno langu halitapita kamwe. Manake tunahangaika na maisha ya kila siku, tutambue pia kwamba Yesu yupo katikati yetu. Tunaweza tukatafakari pengine Yesu atakuja, lakini Yesu tunaye, tunaishi naye kila siku, tunampokea katika Ekaristi Takatifu, tunamsikia katika neno lake kila siku. Tunapaswa kutambua kwamba yupo katikati yetu, anatembea na sisi katika kila hatua ya maisha yetu, tukitambua kwamba tuko kwenye safari hiyo ya kusubiria tena ujio wake wa pili atakapokuja, ambapo ni siku atanihukumu mimi, atakuhukumu na wewe kwa jinsi ulivyoishi Ukristo wako sasa hivi, ukitambua kwamba niko naye, natembea naye, naishi naye, nikiomba msaada wake daima katika maisha yangu. Sehemu ya pili ambayo tutaanza kesho, tutatafakari juu ya Yesu anayezaliwa kwetu, Imanueli, Mungu pamoja nasi. Ule ujio wa kwanza wa Yesu ambaye alitoa mwili akakaa katikati yetu. Kwa masomo mtasikia hata masomo yatatuongoza kuona jinsi Mungu anavyoenda kutimiza zile ahadi ambazo alitabiri kupitia vinywa vya manabii. Na hivyo tunamwona Mungu ambaye ni mwaminifu katika ahadi zake. Somo la kwanza leo tunaona ni utabiri. Masomo mengi ya kipindi hiki yanaeleza utabiri kwamba Masia atazaliwa, kwamba Mungu anakwenda tena kuwakomboa watu wake. Katika hayo yote tunajifunza kwa neno moja, uaminifu wa ahadi za Mungu kwetu. Japo imepita muda mrefu sana tangu tabiri hizo zimetajwa, lakini Mungu mwishoni anakwenda kutimiza ahadi yake. Hivyo na sisi tunapoalikwa katika kipindi hiki tuwe pia na saburi katika kusali na kusubiri, tukijua kwamba Mungu atajibu, japokuwa anaweza akachelewa, lakini atajibu tu. Ndicho alichofanya kwa taifa la Israeli. Nitaleta Masia. Imepita miaka 600 karibia na kitu, ndipo Masia anakwenda kuzaliwa. Kwa ndugu wapendwa, tuwe na imani kwamba Mungu wetu atatujibu sala zetu na maombi yetu na ahadi ambazo ametuahidia kwetu. Katika somo la Injili tunawasikia Mafarisayo ambao mara nyingi wamekuwa hawamtambui Yesu, hawataki kutambua kazi za Yesu wala hawamtambui kama ni Masia. Sehemu hii ambayo tumeisikia, nyuma yake kidogo Yesu alitoka kumponya kipofu na kiwete, na kabla ya hapo aliwafukuza watu waliokuwa wanafanya kazi ambazo hazipaswi katika hekalu la Mungu. Mafarisayo wanauliza, ni kwa nguvu za nani na mamlaka ya nani unafanya haya? Yesu ni Mungu, lakini bado hawatambui kwamba Yesu mamlaka yake inatoka kwa Mungu. Hivyo na sisi mara kadhaa tunaweza tukawa tunajiuliza maswali. Mtu anauliza, niungame, ni kwa mamlaka ipi padre anaweza kusikiliza dhambi zako? Ndivyo wanavyotuambia hata watu wengine huko nje kwamba unawezaje kwenda kusema dhambi zako kwa padre? Lakini ni mamlaka iliyotoka kwa Yesu. Ni mamlaka ya nani mnakuwa na Ekaristi Takatifu? Ni ya Yesu. Ni Yesu mwenyewe alisema, nitakuwepo katikati yenu katika maumbo haya ya mkate na divai. Kwa hiyo kuna mara nyingi Yesu anajidhihirisha kwetu, lakini bado tunahojihoji na kuuliza, hivi inawezekana au haiwezekani? Basi Yesu atupe imani thabiti, tutambue kwamba yupo katikati yetu, tumtambue. Anaposema nasi katika neno lake, tulegeze mioyo yetu, tulisikie, liingie na libadilishe maisha yetu. Tunapomwona katika Ekaristi Takatifu, tumuone ni Mungu kweli ambaye amejishusha na kukaa katika maumbo dhaifu ya mkate na divai. Tumpokee kwa imani na tumuombe kila mara, Yesu, ongeza imani yangu, nikutambue unapozungumza na mimi katika nyakati mbalimbali za maisha yangu. Basi Mwenyezi Mungu atusaidie tunapoendelea kujiandaa katika kipindi hiki, atuimarishe imani, matumaini na mapendo yetu kwake, na hivyo basi Krismasi hii ikawa sehemu ya kutufanya tupige hatua moja zaidi katika masuala yetu ya kiroho, ya kiimani, lakini pia katika mahusiano mazuri kati yetu sisi na majirani zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame na tumtolee Mwenyezi Mungu maombi yetu. Ndugu zangu wapendwa, Bwana yu mwema mwenye adili, kwani huwafundisha wenye dhambi njia na wenye upole kuwaongoza katika hukumu. Tumuombe ili atuoneshe.
Ongezea wachungaji bora katika kanisa lako, ili watujulishe njia yako na kutufundisha mapito yako, e Bwana. Twaomba kwa neema yako. Utuongoze katika kweli yako katika ulimwengu huu geugeu, e Bwana. Twaomba kwa neema yako. Utuimarishe ili tuishi kadiri ya imani yetu ya ubatizo mpaka siku ya ujio wa mkombozi wetu, e Bwana. Ndugu zetu marehemu, hasa tutakaokumbuka katika ibada hii ya misa takatifu na marehemu wasio na waombezi na wote walioaga dunia katika hali ya neema, wapokelewe katika ufalme wa mbinguni, e Bwana. E Bwana, tunakiri kwamba vyote vimetoka kwako, hata mkombozi tunayemtazamia. Uongoze mawazo, maneno na matendo yetu kwenye wokovu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Kwa sifa na utukufu wa jina. E Bwana, tunakuomba uvipokee vipaji tunavyokutolea ambavyo tumevipokea kutoka kwa mema yako, na yale unayotujalia kuyatenda kwa ibada katika wakati huu yawe kwetu tuzo ya ukombozi wako wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye katika ujio wake wa kwanza alipokuja katika unyenyekevu wa mwili, aliutimiza mpango ulioandaliwa nawe tangu kale, hivyo akatufungulia njia ya wokovu wa milele, ili atakapokuja tena katika utukufu wa enzi yake, hatimaye tupewe waziwazi mema yaliyoahidiwa, ambayo kwa sasa tunathubutu kuyatarajia tukikesha. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako Sema bila mwisho. Takatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Kwa jina la Bwana. Hosana juu. Ni Bwana kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Unapozuru wengine, Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Unapozuru wengine. Fumbo la imani. Tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristu tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Juda Tadei Ruwaichi na askofu msaidizi Stefano Musomba na Imani kwa ujumla wa wakleri wote.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Gaspari, Mtakatifu Yohane Saveri, Mtakatifu Maria Ignatius, Mtakatifu Magdalena Karosa, Mtakatifu Yustini Bakhita, Mtakatifu Adelaida, watakatifu somo zetu na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Kwinyasi. Mwili wa Kristo ni moto, damu ya Kristo ni maisha, maji ya ubao wa Kristo ni moshi, mateso ya Kristo Mungu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unitunze, usikubali nitengwe nawe, na ee Mungu unikinge, saa ya kufa kwangu uniite, niamke kwako.
Bwana, tunakuomba yatufae sisi mafumbo tuliyoyaadhimisha, ambayo tangu sasa wakati tunapoenenda kati ya mambo yapitayo, tunaandaliwa kwayo kuyapenda mambo ya mbinguni na kuambatana na yale yadumuyo, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunawashukuru kwa adhimisho hili tulilofanya pamoja. Tunawatakia kazi njema. Yesu ambaye mmempokea akawaimarishe imani, matumaini na mapendo kwake na kwa jirani zenu. Asante. Misa imekwisha, nendeni na amani.